Baba yetu uliyetupenda hata wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi, ulitununua kwa damu ya thamani, ulikubali kuutoa uhai wako ili sisi tuliokuwa wafu kwa habari ya dhambi tuhesabiwe haki kwa habari ya haki, kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. Sisi tuliokuwa tumetupwa tukakumbukwa, sisi tuliokuwa tumesahauliwa tukarejelewa, sisi tuliokuwa tumeachwa tukakumbukwa, sisi tuliokuwa tumetupwa ukatuokota. Maana umesema unanyenyekea kutazama duniani na mbinguni ili upate kumuinua mnyonge kutoka mavumbini, ili upate kumpandisha maskini kutoka jaani. Ni kweli sisi tulikuwa hatufai, lakini ukatufanya kuwa hai. Ni kweli sisi tulikuwa hatustahili, ukatustahilisha. Ni kweli sisi tulikuwa tumeoza, lakini ukatufufua na kututakasa. Ni kweli tulikuwa ni watu waliopotea, lakini tukapatikana. Asante kwa gharama uliolipa pale msalabani. Asante kwa kutufufua sisi ambao tulikuwa tumekufa na sasa tu hai. Tulikuwa wagonjwa, ukatuponya. Tulikuwa na matatizo mengi, kama maji mengi yangetumeza. Watesi walipotuinukia, Bwana ulitutetea. Maadui waliposimama kinyume chetu, mkono wetu wa kushoto na mkono wetu wa kuume, walianguka na wala hawakuonekana kuwa kitu. Asante Baba wa rehema kwa ajili ya pendo lako lisilokuwa na mwisho. Asante Baba kwa ajili ya baraka zako ambazo hazina kikomo. Asante Baba kwa huruma zako ambazo hazikomi, na hata rehema zako hazikomi, ndio maana hatuangamii. Baba, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Nakushukuru kwa ajili ya kibali ulichotupa tusimame mbele zako na kuinua macho yetu mbele za kiti chako cha enzi. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya kundi hili ambalo umelinunua wewe, ukalifanya, ukalitengeneza ili wawe watu, taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme, urithi wako, watoto wako wa kike na wa kiume. Unawajali, unawalinda, unawatunza, unawahifadhi. Naomba Baba uwape chakula, wale washibe, chakula cha kimwili, chakula cha kiroho, uwape makazi, uwape nyumba, uwape usafiri, uwape maisha, uwape afya, ili wazidi kuneemeka, kuboreshwa, kustawi, kuwanda, kujaa mafuta, ubichi ubichi na unono, ili watangaze sifa zako asubuhi, mchana na jioni, watakapopaza sauti zao mbele ya kiti chako cha rehema, ukumbuke ya kwamba hawa ni watoto wako na hakuna anayefaa au anayestahili kuwahukumu kwa juu ya jambo lolote. Asante kwa ajili ya damu yako. Leo nimeona malaika wakizima moto ulikuwa unalipuka, nyumba inaungua. Malaika walikotokea sikujua, walikuwa na mabeseni makubwa, wakamwagia hiyo nyumba iliyokuwa inateketea. Wewe Mungu ni wa kushangaza.
Unazima mashambulizi, unazima mioto, unazima ajali, unazima mateso, unazima magonjwa, unazima vifo. Asante kwa ajili ya huduma ya malaika waliotuhudumia usiku, waliotuhudumia mchana, waliotuhudumia asubuhi, wanaotuhudumia hata sasa. Oria iboshika kaboboria. Oria iboboshika kararaboria. Hori, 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 hori. You are amazing, Lord. I bless you, Lord. I lift up your name, O Lord Jesus. I glorify your name this wonderful morning you have made. Thank you for joy. Thank you for your strength. Thank you for your anointing. You are holy, Lord. You are wonderful, God. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Have a seat. Tukae kwa utulivu. Kaa kwa utulivu, tulia. Mungu wetu anashangaza sana. Kuna wimbo nilikuwa napenda sana kuimba, anasema kama si wewe Yesu ningekuwa wapi mimi? Ni kweli, kama sio Yesu leo sisi wote tusingekuwepo hapa. Unajua watu wengi wanasahau walikotoka. Usisahau ulikotoka. Usisahau ulikotoka. Usisahau Bwana alipokutoa. Usisahau. Usisahau. Usisahau hata siku moja, usije ukasahau. Ujumbe wangu unasema, ukijua mawazo ya Mungu ndio ukombozi wako wa fikira zako. Hamjaelewa. Ukijua mawazo ya Mungu ndio ukombozi wa fikira zako na mawazo yako. Hamjaelewa. Kwa hiyo hamtaki hata kuitikia. Hamtaki, si ndio? Hamtaki, sio? Hamtaki ninyi eti? Hamtaki eh? Huyu Kristo ndio mpango mzima wa Mungu, ndio kusudi la Mungu kwa ajili yako. Kuna somo linasema no purpose no man. No man no purpose. Mungu asingekuumba kama hakuwa na kusudi. Na kama hakuna kusudi, maana yake hakuna wewe kuwepo. Kuwepo kwako ndio kusudi la Mungu, na kuwepo kwako ndio Mungu mwenyewe. Haujaelewa bado? Hamjaelewa. Ngoja nikwambie. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3.5. Aliwafundisha miaka 3.5. Yesu alitembea pamoja nao miaka 3.5. Yesu aliwalisha mikate miaka 3.5. Yesu alihakikisha wanalipiwa kodi miaka 3.5. Na bado walisahau matendo makuu aliyoyatenda kwa wakati ule. Siku moja walikuwa wanasafiri, wakasema hatuna mikate kwenye merikebu. Yesu akawaambia, jihadharini na chachu ya Mafarisayo.
Wao wakadhani chachu ya mkate. Akawaambia, siwaambie habari ya mkate, ila mafundisho ya Mafarisayo mkiendelea kuyashika, maana yake hamtayaona mawazo ya Mungu, wala hamtayajua mawazo ya Mungu, na wala hamtakumbuka matendo makuu ya Mungu anayowatendea sasa, na hata wakati Yesu atakapokuwa hayupo. Waliendelea kushikilia dini zao, waliendelea kushika mapokeo, waliendelea kumshikilia Musa, wakati Yesu ndiye alikuwa jibu la chakula chao, jibu la samaki, jibu la mkate, jibu la kulipa kodi, jibu la matatizo aliyokuwa nayo, pamoja na kuponya wagonjwa. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 8 utaona baada ya kumaliza maneno hayo akaingia kijiji kimoja, akamkuta kipofu, amezaliwa kipofu. Biblia inasema akatema mate kwenye uso wake, akampaka, akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Baadaye akaona huyu mtu ni mguse mguso wa pili. Na leo Bwana akuguse mguso wa pili upate kuona. Upate kuona mguso wa nini? Alipomgusa mara ya pili akamwambia waona nini? Akasema naona watu. Leo nataka nikuambie mawazo ya Mungu juu yako yataondoa mtazamo ulionao na fikra mbaya ulizonazo juu ya Mungu, kwa sababu ya mapito unayoyapitia, kwa sababu ya mateso ambayo unayaishi kwa sababu hujakubali mawazo ya Mungu, hujajua wazo la Mungu linataka nini leo kwa ajili yako. Hamjaelewa. Siku moja Yesu akawakutaniza wanafunzi. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 11. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kusema, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoyaona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walipata, na kadhalika Yakobo, Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakawaacha vyote wakamfuata. Wakaacha vyote wakafanyaje? Wakamfuata. Wengi tunaishi bila maelekezo au bila neno linaloweza kuongoza maisha yetu.
Na hilo neno ndio wazo la Mungu la jinsi ya kuweza kufanikiwa katika maisha. Hatufanikiwi kwa sababu tumesoma, hatufanikiwi kwa sababu tuna mitaji, lakini tulisikia nini yule aliyetupa mtaji na maelekezo aliyotupa. Soma vizuri Biblia. Yesu alipotamka neno wakalifanya, lilileta matokeo. Yesu aliposema neno juu ya mtu kulingana na hali yake, kama ni udhaifu aliyokuwa nao, anapokea uzima, anapokea uponyaji, kwa sababu aliposikia lile neno ambalo ni wazo la Mungu linalotaka kuondoa shida ya huyu mtu aliyo nayo. Kuna watu wana shida hapa, lakini hawataki kusikia neno la Kristo linalosema juu ya tatizo lao. Waliamini hilo neno liwatoe kwenye shida na matatizo walionayo. Wanataka waguswe, wawekewe mikono. Mtaota vipara. Mtaota vipara. Nawaambia mtaota nini? Sikiliza neno la Mungu. Yesu akawaambia, tuwekeni nyavu. Ukienda Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 6, Yesu alikuwa amekufa, amezikwa. Wanafunzi walipoona Yesu hayupo, ambaye alikuwa anawalisha mikate, anawaambia tweka nyavu zenu mpaka kilindini, wanapata samaki wengi. Unajua wale samaki hatukuambiwa waliwauza au walienda nao. Biblia inasema baada ya kuona ule muujiza wa wingi wa samaki, waliacha mitumbwi yao, waliacha nyavu zao, waliacha na samaki, waliacha hata huyu mtu wa ajabu samaki viwili, na wanarudi nyumbani bado wana shida na madeni yamewashika, kwa sababu hawajapata mwenye samaki anayeweza kusema na samaki kule vilindini watoke ili wawe wengi kwenye nyavu zao. Wakasema kama huyu anaweza akasema na nyavu, basi tunaziacha hizi nyavu, tunaacha hii mitumbu, tunaacha hawa samaki, ngoja tumfuate. Kusudi la Mungu ni wazo la Mungu ambalo linasema juu ya tatizo lako. Ninajua una tatizo lakini hujui litaishaje. Ay. Watu hapa wana matatizo mengi. Wameomba sana, wamefanya kila kitu, lakini hawajapata kitu na hawajajibiwa kwa sababu hawajajua wazo la Mungu. Ukilijua wazo la Mungu hutahangaika. Hutahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kujua mawazo ya Mungu yawatoe kwenye matatizo walionayo? Unajua tuna shida nyingi. Ukisoma Biblia utagundua kwamba mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo tulionayo. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu anayokuwazia wewe. Fikra za Mungu ni tofauti na jinsi sisi tunavyojifikiria. Unaangalia hali yako na uchache ulionao. Unaangalia umaskini wako ulionao. Unaangalia familia ulionayo. Unaangalia watu wanaokuzunguka, hupati majibu. Ni kweli sio kweli? Na ukianza kuangalia matatizo yanakuwa kama mlima wako ambao huwezi kuupanda kwenda juu. Ukianza kuangalia shida ulizonazo kuanzia asubuhi mpaka jioni, huwezi kuzimaliza. Lakini neno la Mungu linasema ukiyajua mawazo ya Mungu yatakutoa kwenye tatizo ulionalo. Yesu anasema Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, ili niwape tumaini siku zenu za mwisho. Siku yako ya mwisho ni pale ambapo umeshindwa kupata majawabu ya matatizo ulionayo. Siku ya mwisho kukupa tumaini ni pale ambapo umewaza umeshindwa kupata majibu. Leo utapata majibu pale utakapokubali mawazo ya Mungu. Petro hakumbishia Yesu. Alisema usiku kucha tumekesha bure, hatujapata kitu. Yesu anawaambia tweka nyavu zako mpaka kilindini, mtapata. Leo utakaposikia sauti itakayokuelekeza juu ya tatizo lako, unapata, unakwenda kupata na majibu yako yanakuwa dhahiri. Watu wametuchelewesha sana na dini zao.
Watu wametuchelewesha na mafundisho yao, tumeshindwa kusikia na kujua mawazo ya Mungu. Tumefanya vitu vingi, tumeabudu siku, tumeabudu mwezi, tumeabudu jua, tumeabudu masanamu, tumeabudu vitu vingi tukidhani tunamfurahisha Mungu, lakini tulikuwa hatujajua wazo la Mungu juu ya maisha yetu. Na yajua mawazo ninayowazia ninyi sio mawazo mabaya, bali mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, pale ambapo umeshindwa kupata majibu. Kuna wengine hata hawajui watoto wao watakwendaje shule, lakini ukimjua huyu Mungu utakuwa na amani naye, na mema yatafuata amani hiyo ulionayo juu ya huyo Mungu ambaye anakuwazia mawazo ya amani. Ay. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, matatizo hayaishi kwa sababu unaombewa. Matatizo hayaishi kwa sababu unaombewa sana na kuwekewa mikono. Matatizo yanaondoka pale ambapo unajua Mungu amesema nini, anakuwazia nini wewe. Hamjaelewa bado? Mmeshaelewa bado? Biblia ina majibu ya maswali yako. Na hii Biblia haina vitabu, ni kitabu kimoja tu ambacho kinaelezea aliyepewa jina kupita majina yote, na hilo jina tunapolitumia hilo jina na tukaliamini hilo jina kulitumia kwenye matatizo yake yetu, tayari tunapata msaada. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada na nguvu upatikanao tele wakati wa nini? Wa mateso. Yanakuwa wapi hayo mateso? Ni baada ya wewe kugundua kwamba mimi matatizo yangu lazima yaishe leo. Mateso lazima yaishe leo. Utasa lazima uishe leo. Magonjwa ambayo nimekuwa nayo kila siku mimi nabeba nayo yaishe leo. Kukataliwa na kutokuolewa kuishe leo. Kushindwa na kufeli maisha kushindwe leo. Kubeba majini na mapepo kushindwe leo. Kuwa mgumba na tasa kushindwe leo. Na yajua mawazo ninayowazia ninyi. Nilikuwa naangalia Mungu huyu, kama wote tungemjua vizuri, na mimi ningemjua mwanzoni, mimi nafikiri ningekuwa mbali sana. Lakini nilicheleweshwa. Walituchelewesha, walituwekea vifungu vingi, sheria nyingi. Mungu sio sheria, na mahali palipo sheria hapana uhuru wa kujua. Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Utajua haki zako, utajua wazo la Mungu linasema nini, utajua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, maana bila kusudi hakuna mtu, na bila mtu hakuna kusudi, na kuwepo kwako ndio kusudi la Mungu. Na Mungu ameruhusu hayo yapitie ili uweze kutafuta kusudi la Mungu, uweze kujua mawazo ya Mungu. Ukiyajua matatizo yako yanaisha. Haleluya. Hahitaji kufunga sana wala kuomba sana. Kinachotakiwa ni kujua mawazo ya Mungu yanasema nini. Ukiangalia Biblia, Yesu anawaambia fanyeni hivi, wanafanya, matokeo yanapatikana. Humu ndani kumebeba utajiri mkubwa sana. Kuna migogoro mingi sana kwenye maisha yenu kwa sababu watu hawataki kutii sauti ya Mungu inasema nini juu ya wazo lake. Watu wanapishana na baraka za Mungu kwa sababu hawataki kukubali Mungu amesema nini. Wanataka wafundishe vitu vyao, dini, imani za mababu na mapokeo yao na dhehebu lao na kadhalika. Kwa mfano hapa watu wangekuwa wanafundishwa CGRA ni nini? Haina maana, hiyo ni nembo. Hiyo ni nini? Manake hatungejulikana kwamba kuna kanisa gani, lakini tuna nembo ya, unanielewa? Lakini ndani yake huko kwenye nembo kuna maneno ya uzima yanayohubiriwa kuwafanya watu waliokuwa wamekufa wapate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Usome vizuri Biblia. Ukisoma vizuri Biblia hutapata shida. Na watu wengi hawasomi Biblia. Unaweza ukapewa neno la siku. Neno la kila siku lazima upate mkate wako. Ni neno linaloshuka kutoka juu mbinguni, likikuingilia pale tayari unapata majibu yako ya siku nzima.
Hata kama maadui watakuwa wamejipanga, lakini kwa sababu Mungu amesema na wewe juu ya siku yako nzima, imebeba nini? Unasikia sauti ya Mungu inasemaje juu ya matatizo yako? Maadui wote unawapa. Bwana Yesu asifiwe. Joshua aliambiwa na Mungu hivi, na maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, uyahifadhi moyoni mwako, uyatafakari mchana na usiku, na ndivyo utakavyofanikiwa sana, na ndivyo utakavyostawi sana. Kumbe maneno ya Mungu yanatufanya tufanikiwe sana, tustawi sana. Kila njia yetu tunayopitia itafanikiwa kwa sababu maneno yake tumeyahifadhi mioyoni mwetu na tunayafanyia kazi kulingana na jinsi Mungu alivyokuwa ameagiza. Hamjanielewa bado? Mnanielewa bado? Kama alivyosema na Yeremia, for I know the plan I have for you, not to harm you but to prosper you. Kukufanikisha wewe kwenye njia zako, sio kukutesa. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ukihuzunika na kuteswa, sio Mungu aliyeruhusu hayo. Na wengi wanasema Mungu ameruhusu. Msimsingizie Mungu wangu. Mungu niliyemleta hatesi wanadamu wala hawahuzunishi. Unahuzunika wewe mwenyewe kwa sababu ya mawazo yako. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 55 anasema mawazo yangu yako juu sana na mawazo yenu, njia zangu ziko juu sana na njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Kama mbingu ilivyo juu sana, ndivyo mawazo yake yalivyo juu sana kuliko mawazo yenu. Hapa hapa tukitaka kupasua vichwa hivi tukaangalia mawazo mlionayo, kuna mwingine hapa anawaza akitoka hapa anaenda kula nini. Achana na ujinga. Acha kuwaza habari ya nguo, acha kuwaza habari ya pesa. Pesa ziko kwenye neno nakwambia. Hamjanielewa nyie. Acha kuwaza ugali. Kuna watu hapa anawaza hivi, nikitoka hapa wanangu, sijui ugali nitapata wapi, sijui nauli nitapata. Achana navyo. Chukua wazo la Mungu, lifanyie kazi wazo la Mungu linalosema I have a plan for you, not to harm you but to prosper you, kukufanikisha katika njia zako, kukufanya wewe ustawi katika maisha yako, kukufanya njia zako zifanikiwe, kukufanya ustawi sana kwenye maisha yako. Huu sio uganga wa kienyeji, na sisi hatubeti hapa. Mimi nikisimamia neno nikalisema, naliishi hivyo hivyo. Usijaribu jaribu. Wengi wamekopa hapa, wengine wamekimbia. Unakimbia kwa sababu hujui plani ya Mungu, mawazo ya Mungu juu yako. Kukopa ukope, lakini mshirikishe Mungu kwenye mkopo huo. Sio ukope alafu unafikiri ni kutajirika. Kukopa sio kutajirika, ni kuwezeshwa kuanza hatua ya kwanza ili ufike kwenye hatua ya pili uanze kujisimamia. Mkopo sio suluhisho, ni hatua ya kwanza. Mnanielewa? Plan to prosper you, not to harm you. Plan to give you hope. Plan to give you future. Mungu yuko tayari kukupa maisha. Mungu hafanyi hayo unayoyafikiria. Mungu hawazi kama unavyowaza juu ya shida ulizonazo. Mungu hana upendeleo kwa Myahudi, kwa Myunani na kwako pia. Wote anawapa sawa sawa. Kama ni upepo, pumzi tunayovuta, wote wanavuta pumzi hii. Hata wazungu wao wanaoruka kwa ndege ni pumzi hiyo hiyo. Ugali kama awali ugali watakula mkate. Wao kila sambusa wao wanakula baga, haina shida, ili mradi tumbo likubali. Mawazo ya Mungu sio chakula. Mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani kwa ajili ya kukufanya wewe upate maisha. To give you future, to give you hope, tumaini lako katika siku zako. Ulipokwama, kuna watu wamekwama kwenye maisha hapa.
Kwama, hajui namna ya kujikwamua. Unaweza kujikwamua wewe? Jua wazo la Mungu. Jua wazo la Mungu, sema nitajua wazo la Mungu. Kwa hiyo mawazo ya Mungu kwetu ni mawazo ya amani. Maana yake kufanikiwa, to prosper you, kukufanikisha. Hamjaelewa bado. Hamjaelewa. Sasa hivi anawaza elimu yako, najua mimi sijasoma. Achana na ujinga wa kusoma. Kuna wajinga wengi waliosoma. Na ujinga sio kutokusoma. Ni kutokujua, ndio maana ya ujinga. Mnanielewa? Kwa hivyo Mungu aangalie umesoma hujasoma. Atakugawia kila ambacho anataka kiwe ndani yako ili ukitumie kimalize matatizo yako kupitia wazo lake. Si mnanielewa? Kwa hiyo tuna wajinga wengi. Tuna wajinga wengi. Na leo ujinga ukikutoka, shughuli nyingi unazozifanya ili upate mkate, shughuli nyingi unazozifanya ili upate mafanikio, ukiziacha hizo harakati, ukachukua wazo la Mungu, ukaliweka kwenye matendo, atakurahisishia njia zako ili upate kufanikiwa sana. Ayayayaya. Hamjaelewa. Hamjaelewa. Mimi najua hamjaelewa, lakini utaelewa tu. Sema nitaelewa tu. Sema nitaelewa tu. Ehe. Ukipata nguvu ya kuelewa, ili akupe tumaini katika siku zako za mwisho. Siku zako za mwisho sio wanakaribia kufa, umekwama, umewaza, umepanga maazimio ya mwaka 2023, mwaka wa kutoboa na kupenya, hujaona hata moja ambalo limekwenda. Unashika hiki kama mfamaji. Wangapi waliwahi kuzama kwenye maji? Sisi tumekulia mitoni huku. Yaani ukikosea ukaenda kwenye dimbwi hujui kuogelea, na mimi nilikuwa sijui kuogelea. Hakuna mtu alikuwa anaogopa kuogelea kama mimi. Mpaka leo nimezaliwa kwenye maji naogopa hata kuogelea. Ndivyo walivyo watu wasiojua wazo la Mungu. Anatapatapa. Anashika hiki. Kuna kijana hapa aliokoka, alikuwa mchawi tapeli. Alipotoka hapa akaenda vijijini akanunua mafuta ya Korea, akaanza kuwauzia watu. Anasema mimi ndio mwemezi. Sijui vijiji gani huko Bukwimba huko. Mimi wakanipigia simu, si wanajua hivi wewe ndio mwemezi tunayekujua au sio? Nikasema mimi sijawahi kuuza mafuta ya Korea, kuwauzia watu kwamba ni mafuta ya upako. Ametoka kule akarudi kwenye uganga. Sasa hivi anafanya uganga bwawa la Nyihogo pale, na wengine humu pengine ameshaenda pale kuoshwa nyota. Unajua, usipojua wazo la Mungu utaenda kwa tapeli kama yule, utaenda kuuziwa mifagio, utatumwa kucha, utatupwa mavuzi nywele na kucha, ukucha wa kidole cha mwisho utatumwa, utaenda. Si hujui wazo la Mungu. Utaambiwa maji haya ni ya upako, yametoka Israeli. Israeli wapi? Macho anatengeneza tu hapa. Dunia hii imejaa wajinga wengi kwa sababu hawataki kujua neno la Mungu linasema nini. Wana wa Mungu, tukitaka kufanikiwa kwenye maisha, soma vizuri Biblia. Nimekupa mistari hii michache, ukiisoma mwenyewe hutahangaika. Na wala hakuna mtu atakaye kuambia dhahabu inapatikana kwa sababu umeenda kwa mganga umeoshwa. Dhahabu ni ya Mungu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye pesa na dhahabu Bwana wa majeshi anaweka majeshi kusimamia uchumi wake, kusimamia uchumi wa watoto wake. Pale huwa akoseagi Mungu, akoseagi kwa ajili yako wewe ufanikiwe kwenye uchumi wako, akoseagi. Mimi nakwambia hivi, akose ndio analeta majeshi yote kulinda dhahabu yake, kulinda fedha zake kwa ajili ya watu wake. Wewe una sababu ya kukosa. Mimi huwa nawajaribuga hapa watu. Ukiona nakupigia simu nataka nikujaribu nione kweli una moyo. Haleluya.
Siku zote mawazo ya Mungu yako juu ya familia yake. Sisi ni familia ya nani? Familia ya nani? Kama mimi nisivyopenda kuona mtoto wangu analala njaa, ndivyo Mungu anavyopenda kuona watoto wake wanakula, wanashiba, wanavaa, usitembee uchi, wanapendeza, hali ya unyani unyani inaondoka, sura za kukanyagwa na vifaru zinaisha, unaanza kuwa handsome, unakuwa HB, unakuwa kabinti kazuri, unameremeta, unaanza kuwa na ustawi, afya nzuri. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, kuona wewe umeboreshwa. Ukiona libaba linakimbia familia, linawalisha watoto wake midagaa, vitoto viko uchi, vinalala bila godoro, bila shuka, hilo sio libaba, hilo linyang'au. Linani? Sema linani? Wababa wengine manyang'au hawataki kusema, wamo humu. Baba anataka kuhakikisha watoto wake wanakula, wanashiba, wanawanda, wanastawi, wana afya nzuri, wanapona magonjwa, hawana mapepo, hawana majini. Hakuna mtu anayekusema sema. Akikusema mara mbili mara tatu anapata ajali, anakufa. Anaondoka. Asiendelee kukusema, manake huyu ni chachu mbaya, anaharibu maisha ya watu wengine. Baada ya kukaa wanafikiria mambo ya Mungu, wanaanza kukusema wewe. Na wote wanaharibiwa. Akifa huyo aliyekuwa anakusema vibaya, wananyamaza kimya, unaendelea na maisha yako. Wewe ni familia, musema mimi ni familia ya Mungu. Unavyowaza watoto wako, unavyowazia watoto wako wale washibe, Mungu ni zaidi yako wewe. Yesu anasema, ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema. Je, baba yenu si zaidi wa mbinguni atawapa mema hao wamuombao? Aya ya ya ya. Ukiingia kwenye nyumba hii na vimatatizo vyako hivyo unavyovisema sema, we amini kwamba nimeingia kwenye familia ya Mungu, tayari vivyo vimatatizo vinakwenda huko, kuachie. Mwanaume alikuwa anakuita kenga, aanze kukuita sweet baby, I love you so much. Akilala anayaona macho yako, anasikia sauti yako, anachanganyikiwa. Hata kama umeweka mchanga kwenye ugali, anasema huu umemtamu sana. Haleluya. Mungu anaangalia kazi yako, anaangalia familia yako, anaangalia biashara yako, anaangalia uchumi wako, anaangalia hata mavazi yako. Yeye anajishughulisha na mambo yako yote, ziwe nguo za ndani, ziwe soksi, sijue kitambaa, shuka. Na wengine hapa hawana mashuka. Natamka leo kufika Februari mashuka mapya. Kufika Februari na kipindi cha baridi hiki, blanketi. Sisi tusiokuwa na wa kutukumbatia, unachukua blanketi yako unaishia. Sijifunike ngumi. Amina. Mungu mawazo yake ni mazuri juu yetu. Anatuwazia kutufanikisha. Yaani mawazo ya Mungu ni kuhakikisha unafanikiwa. Unatoka kwenye unyani unakuwa kwenye utu. Unakuwa mtu mwenye akili timamu, mwenye heshima. Heshima inarudi mtaani. Watu walikuwa wanakujua wewe ni kibaka, unasumbua watoto wa watu usiku na mchana. Lakini baada ya Mungu kuleta wazo ukalikubali, huo ukibaka unaisha, huo uchafu unaisha, hizo roho mbaya zilikuwa zinakusumbua zinaisha. Ana mawazo mazuri. Mwambie jirani yako, Mungu I say, mwambie jirani yako, I say, Mungu ana mawazo mazuri juu yangu. Mungu ana wazo mazuri juu yangu. Ananiwazia mawazo ya amani, sio mawazo mabaya. Mawazo mabaya tunayo sisi. Ngoja nikwambie kitu cha kukuchekesha.
Shetani kama shetani hayupo. Si tunaambiwaga shetani anakaa kuzimu, sijui anakaa wapi. Shetani kama shetani hayu, ila aliambukiza mawazo kwenye mioyo ya watu ili waendelee kumuwaza yeye na wamseme yeye, ili apate nafasi ya kujitukuza kupitia mawazo yao. Kwa hiyo shetani anatengenezwa kupitia mawazo yao wale wanadamu wasiokubali mawazo ya nani? Ukikubali wazo la Mungu, mawazo ya shetani yote, na wala huwezi kuzungumza habari ya dhambi dhambi, habari ya mawazo ya kipepo, mawazo ya nini. Wewe unakuwa na mawazo ya Mungu ya upendo. Anasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Upendo unakumbatia, upendo unahifadhi, upendo unafukuza mambo mabaya ambayo yalikuwa yamekuatamia. Ukipendwa unaanza kupendeka, maana mawazo ya Mungu ni upendo juu yako. Ukikubali huo upendo, na wewe unakuwa mwenye upendo, unaanza kuwapenda na wenzako. Chuki, ubinafsi ni vya shetani hivyo. Ni mawazo ya nani? Maana alikuwa mbinafsi, alikuwa na chuki, alikuwa na wivu, alikuwa na tamaa, alipenda madaraka, akataka kumpindua Mungu. Na wako watu ambao wanapenda madaraka, wako tayari hata kupindua serikali. Tatizo kubwa walilonalo watu wengi ambalo linawakabili, moja ni kutokuelewa nini wazo la Mungu au mawazo ya Mungu juu yao. Na hata kama watajua, hawatagundua mkakati wa kutekeleza mpango huo wa Mungu kwenye maisha yao. Unaweza ukajua lakini ukashindwa kutekeleza. Sijui mnanielewa. Hapa watu wataenda kusoma Biblia kwenye ile mistari, lakini hawataona nini ambacho wangekifanya kupitia kile ambacho Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Mikakati ya kutekeleza kile ambacho umesikia. Nimefundisha mambo mengi, nikasema viwanda vidogo vidogo vianzishwe hapa. Kila mtu awe na kazi yake. Tusiwe omba omba. Wako wanaoomba omba hapa, wanategemea misaada tu. Msaada tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaambia sasa, baba tusisaidiwe. Kuna msaada ambao Mungu anauruhusu kwa sababu huna uwezo wewe wa kujinasua kutoka kwenye hiyo shida.